Tupo na wahisani wetu hawa ni Kilimanjaro Premium Lager. Ni kufahamishe kipindi pendo kabisa cha Watanzania kimewadia. Naamini wengi tunafurahia sana. Tunajua baada ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya, basi tunajua celebrations zinazofuatia ni Kilimanjaro Marathon. Yes, sasa hakuna marathon kama Kili Marathon. Basi na hakuna Kili Marathon bila Kilimanjaro Premium Lager. Sasa basi iko wazi na inafahamika kwamba Kilimanjaro Marathon ndio mama wa marathon zote nchini. Sasa tukuelezee tu, nikuelezee rafiki unanisikiza sasa hivi, mchongo huu ni kwa wakimbiaji na walabata wote na hatuachi mtu. Hivyo kwa miaka 22 sasa Kilimanjaro Premium Lager itashiriki kwenye mbio ya watu, yani Kili International Marathon 2024 kama mdhamini mkuu wa mbio za kilomita 42 ambayo kilele chake ni Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa pili, na kama tunavyojua itahost yale mapati ya kimataifa kama ilivyo kawaida yao pale viwanja vya Moshi Club kwa siku tatu mfululizo. Sasa kuna mbio alafu kuna party after party. Yes, nafikiri umenielewa kabisa. Sasa hii ni kuanzia Ijumaa ya tarehe 23 mpaka tarehe 25 mwezi wa pili. Tuna enjoy na Kilimanjaro Premium Lager. Hii ndio maana halisi ya sasa ya Kili Runs Marathon. Hashtag tunakwambia Kili Runs Marathon. Kilimanjaro Premium Lager ndio bia inayojulikana kuwa fresh zaidi ya kukupa burudani ya hali ya juu kabisa bila kuongezwa sukari. Sasa basi, kupata taarifa zaidi follow page za Kili Lager kupitia Instagram, Facebook au mtandao wa X kupata updates zote. Kilimanjaro Premium Lager haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Enjoy kama boss, kunywa kistaarabu. Rafiki Filipo anatueleza. Filipo anasema mama amekuwa akinisumbua sana. Nyakati hizi ni nyakati ambazo mama anakuja mpaka ofisini, anasema anataka tupate lunch, yani tule chakula cha mchana pamoja, tukae sehemu tuzungumze. Filipo anasema lakini hii tu haikutosha. Mama amekuwa akinitumia picha, picha ambazo sio nzuri, picha chafu. Naziita picha chafu kwa sababu ni vitu ambavyo angetakiwa baba, yani baba tu aone, lakini mimi ananitumia picha hizo ambazo sio picha nzuri. Filipo anasema nilipata nafasi ya kusema na wengi, kuomba ushauri kwa wengi. Filipo anasema lakini nakumbuka siku hii. Filipo anasema nitaikumbuka sana. Ni siku ambayo tunajua ni siku kama ambavyo inafika kesho. Tunajua kila tarehe 14 ya mwezi wa pili watu huwa wanasherehekea, yani ni siku ya wapenda nao. Kwa yeyote ambaye basi una upendo naye, napendana, basi huwa unaonyesha upendo kwake. Ndio Filipo anasema mimi naikumbuka siku hii kwangu. Filipo anasema nilipofika siku hii nilishangaa sana, kwa sababu nilipoamka tu, kwa sababu bado niko hapa nyumbani. Filipo anasema mapema sana huwa nadamka kwa sababu sitaki nikutane na mambo haya ya mama. Filipo anasema nakumbuka siku hii nimeamka asubuhi sana, najiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Filipo anasema nilipokuwa najiandaa hapa, nimetoka kwenye mlango huu wa ambapo unakutana na baraza, mlango wa sebuleni sasa, ili nitoke uani nitokeze kwenye geti nielekee kazini. Filipo anasema nimetoka tu hapa, nilishtuka kwa sababu mtu ambaye alikuwa amesimama hapa mlangoni, napofungua mlango wa sebuleni nitoke barazani. Filipo anasema mama yuko hapa. Filipo anasema mama ameshika kama kamfuko, mfuko. Filipo anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia ulitegemea unitoroke. Ulitegemea unitoroke. Mimi siongee maneno mengi Filipo. Shika zawadi yako. Lakini leo lazima tuonane. Na sio tu tuonane kama tunavyoonana siku zote. Leo ni siku yangu maalum kwa mtu nimpendaye. Nakupenda wewe. Nataka tukae sehemu. Nataka tukae sehemu mpaka usiku turudi.
Shika mfuko, uwai unakowahi kazini kwako. Filipo anasema nikamwambia mama, kwa sababu haya sio maeneo rasmi, ila ninakuhakikishia ukiendelea na hizi pigo, mimi nitakuchoma kwa mzee. Kweli kabisa, utaniona mimi mbaya. Wewe unasema mimi Filipo ni mstaarabu, utaniona mimi ni mbaya. Mama, haki ya Mungu nitakuchoma kwa mshua. Yaani lazima nitasema. Mbona sio mstaarabu we mama? Mbona hujiheshimu? Sawa, tunalingana ndio, lakini tayari ushakuwa mke. Ushakuwa mke wa babangu. Hebu linda heshima yake. Unatuchanganyaje? Yaani mimi naongea nawe kwa utaratibu. Umenielewa? Naongea nawe kwa utaratibu. Nitakuzingua. Filipo anasema nimekuwa mkali kweli, nimetoa macho makavu kweli kweli. Filipo anasema huyo mwanamke akaniambia nikwambie kitu. Yaani kama una habari na picha zote ambazo tumepiga tukiwa chumbani, hata kama ulikuwa huoni basi mwenzako mimi nimepiga picha za kutosha. Kama ulikuwa ufurahi kitendo hicho ama ulikuwa hutaki, basi ungeripoti kwa babako mapema. Basi kwa sababu wewe unataka kuniharibia, si ndio? Na mimi nachoma. Filipo anasema kweli nilishtuka. Akaniambia unakumbuka siku ambayo nilichukua simu yako? Filipo, wajitia mjanja. Siku ambayo nimechukua simu yako, nimefanya kila kitu ninachokiweza. Kwa kila kitu mimi ninacho. Wewe unajitia utaki kunipa ninachotaka. Tutaharibiana wote. Utaharibu kwa babako, mimi nitaharibu kwa mume. Tuone. Wote tuonekane wabaya. Wote tutubu. Siwezi mimi kuianza hii dhambi mwenyewe, nitafune inile ndani kwa ndani. Taka usitake, leo upo na mimi. Naenda kujiandaa. Filipo anasema niliondoka hapa nimekuwa mwepesi. Filipo anasema nafikiria ni kweli. Nakumbuka hii siku, kuna siku mama alichukua simu yangu. Aliingia nayo chumbani. Lakini kuna siku ambayo mama alikuja chumbani kwangu akiwa amevaa nguo ya kulalia. Sikuwa najua kama kuna vitu anarekodi, sikuwa najua kama kuna mambo, kwa sababu alifika mpaka kitandani kwangu kabisa, tulikuwa tunazungumza. Filipo anasema nimeshtuka sana. Filipo anasema nimeshtuka kwa sababu mimi namjua babangu. Babangu ananiamini, babangu ananipenda. Baba yangu ni mtu ambaye alitoka kuumizwa na baadhi ya tabia hizi ni tabia ambazo mamangu alifariki dunia alikuwa na hizi tabia. Sasa pengine nahisi kuumia zaidi hata kabla taarifa hazijamfikia baba. Filipo anasema kwa hiyo kwa maneno haya niliogopa sana. Filipo anasema lakini haikutosha. Mimi nilifika kazini. Nimefika tu kazini, huyu mwanamke akanipigia simu. Akaniambia najua umeshafika, omba ruhusa. Kwa sababu unajua kabisa Filipo hatuwezi tukalala mpaka asubuhi. Ili tupate muda mrefu wa kuenjoy siku ya leo. Zungumza chochote huko kazini, utoke, tukutane, tuenjoy. Filipo anasema akili yangu ni kama inaendeshwa kama betri sasa hivi. Filipo anasema ni kweli. Nikatoka hapa nikaenda kuzungumza na mtu wangu ambaye yuko hapa kazini, yaani msimamizi wangu wa kazi, na nikamwomba ruhusa kweli na akaridhia. Filipo anasema mimi nikatoka, yani kama vile nimeripoti kazini na kuondoka. Filipo anasema simu, mama anapiga simu, uko wapi? Ni kama ndo natoka hapa. Akasema tukutane hapa. Filipo anasema iko sehemu ambayo mama aliagiza nimkute, ambayo ni hoteli, ndio tupate break. Yes, Kilimanjaro Premium Lager haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18, tafadhali kunywa kistaarab. Yes, tunazidi kumsikiliza Filipo Mwakalinga, lakini pia nazidi kukupa habari njema, habari nzuri kutoka kwa Kilimanjaro Premium Lager.
Yes, na nikueleze tu hakuna marathon kama Kili Marathon na hakuna Kili Marathon bila Kilimanjaro Premium Lager. Basi iko wazi, inafahamika kwamba Kilimanjaro Marathon ndio mama wa marathon zote nchini, na basi mchongo huu hapa ni kwa wakimbiaji wala bata wote, pia hatuachi mtu. Kwa miaka 22 sasa Kilimanjaro Premium Lager itashiriki kwenye mbio za watu Kili International Marathon 2024 kama mdhamini mkuu wa mbio za kilomita 42 ambayo kilele chake ni Jumapili tarehe 25 mwezi wa pili, na kama tunavyojua ita host yale mapati ya kimataifa kama ilivyo kawaida pale viwanja vya Moshi Club kila siku kwa siku tatu mfululizo. Kwa hiyo kuna mbio alafu kuna party, party after party. Sasa hii ni kuanzia Ijumaa tarehe 23 mpaka tarehe 25 ya mwezi wa pili. Tuna enjoy na Kilimanjaro Premium Lager, ndio maana halisi ya Kili Runs Marathon. Sasa Kilimanjaro Premium Lager ndio bia inayojulikana kuwa fresh zaidi na kukupa burudani ya hali ya juu kabisa bila kuongezwa sukari. Basi kupata taarifa zote follow page yetu ya Kili Lager kupitia Instagram, Facebook na mtandao wa X kupata updates zote. Na Kilimanjaro Premium Lager haiuzwi kwa umri chini ya miaka 18. Enjoy kama boss, kunywa kistaarabu. Ndio tupo na rafiki anaitwa Filipo Mwakalinga. Filipo anasema kweli nikatoka hapa nikaelekea mpaka sehemu ambayo mama amesema nimkute. Ni kweli ni hoteli ambayo mama ameandaa. Filipo anasema hapa ninaendeshwa kama remote. Filipo anasema nimefika hapa, mama akaniambia maelekezo yapo hapo. Yes, maelekezo yako hapo, chukua maelekezo unifuate nilipo. Filipo anasema kweli nikafika hapa nikapewa maelekezo sehemu ambayo mama yupo, nikaingia room ambayo mama ameshalipia. Filipo anasema nikaingia hapa, moyo wangu nilipofungua mlango nimeingia hapa. Filipo anasema unajua kuna namna moyo unamlipuka mtu. Yes, yani moyo umechemka yani kwa kuingia hapa. Filipo anasema upesi sana, yani mama akarudishia mlango. Akaniambia unakunywa nini? Ama unataka kula kitu gani? Filipo. Nikamwambia mama sijisikii kula chochote. Filipo anasema mama akacheka akasema unajua, hebu niambie, mimi unajua nakupenda. Kuna msemo wa Waswahili wanasema, nieleze sasa, niko hapa. Utakula ndo ule ama unafanya nini? Mimi nataka hapa sasa hivi, yani ule unachotaka. Filipo anasema mama anatabasamu tu. Anasema unajua unajikuta mjanja sana, unajikuta mjanja. Mimi ni mtoto wa mjini ujue. Filipo anasema nikamwambia wewe si mwana maombi, hata unayosema sikutegemea kama kuna siku ungekuwa unaongea maneno ya Kiswahili Swahili kama haya. Mbona umekuwa kama mwanamke ambaye huna maadili? Mwanamke ambaye yani upo upo tu, yani ufanani na kofia ulionayo. Filipo anasema mama akaniambia acha maneno mengi. Muda tulionao ni mdogo sana na unajua hatuwezi kulala. Na unajua tunafanya kwa kujiiba. Filipo, usikuze mambo. Njoo. Njoo basi, acha kuogopa. Nini unaogopa sasa? Yaani watu wengine bwana, yani haujiamini. Filipo anasema basi tuko hapa. Dakika ziliposonga, Filipo anasema nayazungumza haya kwa maumivu makali sana. Hatimaye mama akatimiza dhamira yake. Filipo anasema kweli mimi na mke wa baba yangu, yani na mama yangu huyu. Filipo anasema tukajikuta tumeshiriki na tukajikuta tupo faragha. Filipo anasema ukweli mama aliniambia kitu. Akaniambia unajua wewe, namna ambavyo nilikuwa nikitazama, namna ambavyo nilikuwa nikiteseka, umekuja kunisaidia sana. Sasa Tengeneze mazingira ambayo tutakuwa salama kwetu. Hapa ndo sehemu yetu tutakuwa tunaonana. Tukianza kuishi kuna watu wanatugundua, tutahama. Unaonaje baby? Filipo anasema ukweli moyo wangu hauna amani hata kidogo. Filipo anasema nikamwambia mama hivi, baba atakapogundua itakuwaje? Unafikiri itakuwa vipi? Filipo anasema mama akaniambia baba atakapojua ni wakati wa kujua utakuwa umefika. Kuhusu itakuwaje, itakuwa nini, hayo mimi siyatazamii kwa sasa. Yeye anatufupishia muda Filipo, hizo fikra zinatufupishia muda. Wewe niambie tu, tuendelee kuwa na silaha nzuri za kufanya tusionekane, tusijulikane. Filipo anasema nikamwambia hivi, unafikiri ni rahisi? Watu tupo katika mahusiano, tunaishi nyumba moja. Filipo anasema mama akaniambia mimi ndio mshauri mkuu wa baba yako. Sasa hivi nitamwambia utoke, nitajifanya kama sitaki ukae tena pale. Utoke, ukatafute sehemu yako, upange, mimi niwe nakuja na kupikia na kufulia pia, tupate uhuru zaidi. Unasemaje? Filipo anasema nikamtizama mama, namuita mama, lakini ukweli ni kwamba ni binti, yani ni rika langu, na hata mwanzo nilianza kumpenda sikujua kama anajua kuwa mama yangu. Ndio. Filipo anasema kweli siku hii ikapita, lakini moyo wangu ulikuwa na maumivu makali sana. Ndio Filipo anasema sasa kama ni simu ndo zikawa ni simu za mara kwa mara. Yaani sasa mama ananiita majina yale yenyewe yenyewe kweli. Yes, Filipo anasema mama ananiita majina mazuri, zawadi nyingi mama amekuwa akiniletea. Filipo anasema kweli nyakati ziliposonga moyo wangu ukazidiwa na maamuzi kabisa. Filipo anasema nikajikuta na mimi kuna wakati mimi nampigia simu. Siku ya kwanza nachukua simu nampigia huyu mwanamke, ndipo niliamini sasa nimeanza kumpenda. Hata yeye akaniambia. Filipo anasema nilichukua simu nikampigia, nikamwambia nimekumisi. Wewe umesema mimi nianze kuishi mwenyewe, nije kupanga nyumba huku alafu hujaja wiki sasa. Filipo anasema huyu mwanamke akaniambia umenimisi. Filipo, mpaka umeniulizia. Aniambie nakuja kufua weekend hii, nitakuja pia kukuhudumia vizuri. Filipo anasema nashukuru sana na kusubiri. Filipo anasema mimi sasa nikawa nipo sahani moja. Yaani haya mambo tulianza sasa, yani mimi mwenyewe najikuta yani na miss kweli kweli majina haya kuitana baby nini, majina mazuri, hali ya kuwa huyu ni mke wa baba yangu, tena ni mama mchungaji. Filipo anasema ukweli moyo wangu ulishindwa kabisa kuendelea na msimamo wangu. Majira na nyakati ziliposonga, Filipo anasema mambo yalikuwa mengi kwelikweli. Nakumbuka siku hii, Filipo anasema huyu mwanamke akaniambia kitu. Akaniambia unajua, unakumbuka siku ambayo mimi na wewe tulikutana Filipo? Filipo anasema nilitabasamu tu nikamwambia, mimi waga si ya baby hayo sana. Filipo anasema mwanamke akaniambia sasa, yani naona ndoto zangu zinatimia. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Filipo anasema mwanamke anatabasamu tu, anasema hapana, ndoto zangu zinatimia. Uko tayari kuitwa baba? Filipo anasema nilishtuka. Nikamwambia unasemaje? Baba, mimi niitwe baba? Yaani mimi naitwaje baba? Yaani naitwaje baba? Filipo anasema huyu Mwanamke akaniambia, kwani unachokishangaa ni nini? Nimefanya hivi makusudi kwa sababu nakupenda. Baba yako yeye na kwake, ana wa kwake tayari, nimeshamletea mtoto wake. Na wewe lazima, kwa sababu wewe ndio niliyekupenda. Kuna shida gani? Unashangaa Filipo, unashangaa nini sasa? Unashangaa, unajiuliza anaweza akasema ni nani? Sasa mimi si nipo kwenye ndoa. Si ni mume wangu yule. Ataniuliza swali hilo, tena mchungaji ananiuliza swali hilo kwamba eti mtoto huyu ni wa nani? Si familia imeongezeka, Bwana ametubariki, ametupa kibali. Tunazidi kujaziana tu. Filipo bwana. Unashangaa nini sasa? Filipo anasema nimebaki na namtizama tu. Nikamwambia kwa hiyo, akasema kwa hiyo nini? Kwa hiyo nini sasa? Si neema imetokea, mtoto ni wa baba. Lakini najua ni wa kwako. Mimi na wewe tunafahamu hilo. Kwani si bado damu imebaki nyumbani? Nini unashangaa sasa? Filipo anasema nikamwambia, lakini wewe ni mwanamke mbaya sana. Yaani tuendelee lakini isingefikia huko. Akasema oh, umenogewa, uendelee tu alafu na mimi nimekupenda, sasa lazima mtoto awepo pia. Haya anatueleza rafiki anaitwa Filipo. Kweli Filipo anasema huyu mama, huyu mwanamke akapata ujauzito. Na Filipo anasema ni muda mchache tangu amepata mtoto. Kwa hiyo mtoto atakuwa na umri sasa hivi wa miaka 3. Yaani ni mtoto sasa wa baba alipomuoa tu basi walipata mtoto ambaye sasa hivi atakuwa na miaka 3. Kwa Filipo anasema kwa hiyo hii ni mara sasa mama anavyosema yeye kwamba atamwambia kwamba ni mimba yake. Kwa hiyo ni mtoto wao wa pili, lakini kwa mahesabu ni kwamba huyu mimi ni mtoto wangu. Haya anatueleza rafiki anaitwa Filipo katika safari ya maisha yake. Filipo anasema siku zikasonga. Kweli nyakati zinaposonga, baba anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, majira yote, nyakati zote anafurahia. Lakini ikafika wakati Filipo anasema Mungu akabariki mama huyu akajifungua, yani akapata mtoto. Filipo anasema ilikuwa ni siku yenye furaha sana kwa baba, alifurahi sana sana kwelikweli. Filipo anasema baba ananiambia una mdogo wako. Mungu anatubariki, una mdogo wako, Mungu ametenda. Ametenda. Filipo anasema maneno ya baba anapotamka hayo yananichoma kwenye moyo wangu. Baba anasema ni mdogo wangu, lakini mimi ndani ya moyo wangu nashuhudiwa kabisa na naamini na najua kabisa kwamba nimebeba siri nzito kwamba huyu ni mtoto wangu. Haya anatueleza rafiki anaitwa Filipo. Oh, tawi yangu imekimbia kweli kweli. Naomba kesho rafiki tukutane hapa tunapokamilisha simulizi ya Filipo, pengine kesho tukakamilisha kwa sababu yako mengi kweli kweli, kama muda ketu kadogo kweli kweli. Lakini tutajitahidi kesho tuweze kwenda sana ili tuweze kufikia lengo la yale ambayo Filipo amedhamiria tuweze kuyafahamu. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold. Wewe ni Ford Moshi, tukutane kesho panapo majaliwa. Nikutakie jioni njema.